Hivi kuna mtu kweli anaamini kuwa Whozu anaishi kwa Wema? Kwa watu wanaomjua Whozu, kwa show anazozifanya na hela anazolipwa, kuna mtu anaamini kuwa Whozu kweli hana pa kuishi? Na wauliza, anafanya show moja milioni 10. Ubunifu wake wa show ni zaidi ya shilingi milioni 5. Tumeona ubunifu wa Undertaker, tumeona ubunifu wa mkuu wa mkoa, lakini tukaona ubunifu wa Zombi unagharimu hela nyingi. Hivi unaamini kweli Whozu hana pa kuishi? Whozu umeshafanya siri sana mdogo wangu. Fred Vunjabei alishaniambia nyumba unayojenga. Frank Knows alishanionyesha unapoishi, najua unapoishi Whozu, ila hutaki watu wajue mali unazomiliki. Sasa unazidi kufedheheka wakati wewe Mungu amekujalia riziki na kipato. Nikwambie tu Whozu, najua ndugu zako na watu wako karibu watachukia sana. Mimi nakwenda kuonyesha mali zako, nakwenda kuonyesha nyumba zako unazoishi, nakwenda kuonyesha hadi gharama unazotumia katika maisha yako, gharama unazotumia kumlea mtoto wako. Hivi kuna mtu anaamini kweli Whozu anaishi kwa mwanamke? Kweli kuna mtu anaamini Whozu anaishi kwa mwanamke? Mimi mwanzo nilisikiza klipu ya mzazi wa Wema vizuri. Nikasema mama anaongea anamaanisha au mama amepitiwa tu anapita upepo na content. Mnajua Whozu anaishi wapi? Mnajua Whozu gharama anaomlea mtoto wake yule? Mnajua Whozu mali anazomiliki? Unajua show moja Whozu analipwa bei gani? Whozu nisamee, sina ukaribu na wewe, lakini nakwenda kuweka wazi. Nakwenda kuweka wazi mali unazomiliki, gharama unazotumia kwa mtoto wako, show unazolipwa. Alafu lazima tuonyeshe unapokaa. Je, kweli Whozu una kwako? Kwako panaonekana vipi? Futa, zima hiyo kamera, zima. Oya, kwa taarifa za ndani, hapa ndio anakaa nahisi Whozu anakaa hapa. Ngoja tupate uhakika kwa taarifa za ndani. Bro, vipi Soni? Bwana mwenyeji, by the way, mwenyeji.
Eh, mwenyeji sana.
Nimeambiwa hapa anaishi Whozu.
Eh, ndio hapo hapo anaishi anapoishi Whozu baba.
Ndio hapa, basi nenda, nenda Chibaba. Tujue ukweli uko wapi. Dogo vipi? Mama wewe shwari, kwema. Sasa unijui mpaka unasimama mlangoni ndogo wangu. Vipi yupo nani Whozu?
Mbona?
Eh? Mwa wacha kijana wangu aingie huyo. Wewe unijui?
Unajua bro.
Sasa Whozu yupo?
Unampigia simu.
Wewe mimi siwezi kumpigia simu Whozu wewe. Yaani kuja kwa Whozu nipige simu? Wewe vipi mdogo wangu? Jamani, niliwaambia maisha anayoishi Whozu haya hapa. Kwanza angalia minyama iliyopaki hapa mdogo wangu. Tazama minyama iliyopaki hapa. Waliosema Whozu analelewa wako wapi? Waliosema Whozu analelewa. Wewe acha kumpigia simu, acha kumpigia. Nisikilize, usimpigie simu, tulia. Niheshimu, umeshasikia? Niheshimu. Wewe unijui mimi ni nani?
Ngoja kwanza basi nimpigie simu.
Hakuna kumpigia.
Hajaniambia kama unakuja. Mimi sina kujua bro.
Hakuna kumpigia. Njoo.
Mimi nakujua, ngoja kwanza.
Tulia. Njoo, tulia. Tulia. Kama alikuwa anajipanga imekula kwake. Tulia, tusubiri nje. Eh bwana, maisha ya Whozu haya. Maisha ya Whozu. Njoo, zunguka. Nenda. Nenda kule. Nenda kule fasta fasta. Wewe, Whozu huyu hapa. Njoo. Maisha ya Whozu. Eh bwana, una picha ya mtoto wake huyu hapa.
Sikiza.
Wewe nini, tulia ndugu wangu, tulia.
Ngoja kwanza. Sasa mbona
Yuko wapi? Anarekodi, wewe tulia.
mbona
Tulia bwana, wewe tulia. Bwana njoo, dining hapa. Unaona maisha ya Whozu. Mimi nilikuwa nataka kushangaa. Mtu kama Vunjabei maisha anayoishi ni expensive. Mtu kama Frank Knows maisha anayoishi ni expensive.
Oa, Whozu.
Wewe usimuite. Usimuite, tulia. Nenda kule, simama kule. Simama kule mdogo wangu. Sasa tunakwenda chumbani kwake. Tunakwenda chumbani kwa Whozu. Imagine Vunjabei asingokubali Whozu aendelee kulelewa. Tazama mjumba huu. Njoo chumbani, njoo chumbani. Tulia. Wewe mdogo wangu nitakupiga sasa.
Sasa chumbani kufanya nini?
Nitakupiga mimi mtu wa content.
Ngoja kwanza nimuite basi.
Umuite wa nini?
Huko chumbani kufanya nini?
Umuite wa nini?
Oa, mbona?
Wewe Whozu mtoto anamzuia nini? Mtoto anamzuia Whozu huyu hapo. Whozu anakaa gorofani huyu hapo. Huyu hapo Whozu. Wewe mdogo anamzuia nini? Whozu anamzuia nini mdogo? Rudi kule. Wewe unataka kumzuia nini? Whozu huyu hapo. Kitu gani njoo ndugu yangu? Twende chumbani. Nikaangalie chumba, tukakione chumba. Eh? Sasa twende kwenye chumba kwanza tujue au wewe. Hapo watu wanasema unakaa kwa wewe, kumbe una kwako. Kule unafuata nini? Kule unafuata nini? Ngoja acha kulaumu bwana. Najua umaindi, utamaindi lakini vitu vingine niachie mimi. Sasa wewe una mind, unanimaindi mimi? Sasa mimi unanimaindi mimi?
Mani,
Sasa hii ndio najua kisa kwani nimefanya kosa gani? Wewe Kitu gani? Mbona unakuja, mbona tunaonanaga kwenye mabati tunapiga picha? Ukija ofisini kwa tunapiga picha. Kwa kwako tusipige, si ndio? Eh bwana, mjengo huu hapa. Ndugu yangu anaishi gorofani.
Ndio nani nani?
Ndugu eh? Wewe kwa nini unataka kuonyesha maisha yako Whozu? Mimi nikwambia hakuna kitu usichokijua maisha haya. Hakuna kitu usichokijua. Hakuna kitu usichokijua. Na unatakiwa uembea. Mbona uvaka? Mimi nikajua kuombea nije nipavuruga.
Naenda Mbeya, naenda Mbeya, njoo. Naenda Mbeya.
Twende chumbani. Ndugu yangu tuongee.
Ah, wengine ndio wengine chumbani kwangu bwana, mambo ya chumbani na.
Kuna demu. Una demu.
Ah ah, so so
Una demu, una demu. Una demu. Na nilijua tu unamchezea Wema. Nilijua. Nilijua. Ndio maana unaenda kwa Wema. Nazungumza kitu gani? Nimezungumza kitu gani? Ukweli usemwe. Eh bwana, ndugu yangu unaishi.
Sana nazingua.
Sasa kwa Wema unafuataga nini?
Oa.
Ah, acha kulikodi, mwache na rekodi. Hiyo kulikodi usinizuie wewe.
Mwijaku nikwambia hapo kwenye kamera.
Wewe nawe umemruhusu vipi?
Wewe nyamaza. Ah, sasa wewe kwako mimi kumzuia? Mimi wakuzuia wewe? Acha upumbavu. Wewe mbona unakuja?
Bro,
Wewe
Unakosea bwana.
ungesubiri kwanza tu.
waacha kusubiri kitu gani? Unajua kitu gani ujumbe tukane wapi Whozu mimi wewe?
Unatakaje mwenyewe?
Ngoja, wewe kwa Wema unafuataga nini? Watu wanasema mimi nijibu swali moja. Kwa Wema unafuataga nini?
Msosi huyo anaangalia mapochopocho manini.
Ah, kule unaenda.
Wema si hapo, Wema na kwangu na
Najua si hapo nimeona ununio. Kumbe unafanyaga chakula.
ah, huko kule vyakula tu.
Eh bwana, wapumbavu.
Njoo bana, twende vizuri.
Ah, ngoja ka.
Wewe
Oya, mwanaume anaishi mdogo wangu. Hizi wewe ungewaonyesha ungewavuruga. Haya ndio maisha sasa.
ah, tukale chai.
Ukisikia msanii anaishi ndio huyo. Unanipeleka nje kafanya nini? Niletee maji, kalete soda.
Naupeleka kwa Wema ukali.
Kalete soda maji. Eh bwana, kinanda nini ndugu yangu unaishi. Umepoa! Watu umepoa!
Nitakupiga zaidi.
Umepoa! Ukinipiga na wewe kesi, nakupa kesi. Umenipiga, umeniumiza, mimi nina ugonjwa wa kuanguka.
Acha useme.
Ah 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 ah. Whozu, acha kumaindi vitu vidogo bwana kulikodi.
Ah, tosha bana, bana, sikumind bana, tuwe busara basi mjako bana, makelele manini.
Acha kulikodi, kwani kuna tatizo gani ndugu yangu? Wewe mimi na mangapi unaambia ni support nyimbo zako? Acha kumaindi vitu vidogo ndugu yangu.
Basi tulia basi.
Alafu mtoto mwambie awe na adabu huyu.
Nenda nenda. Mletee nini?
Awe na adabu, ananizuia mimi.
Mletee maji hapo.
Mimi hujui niletee soda, sio maji.
Haya basi.
Soda. Unaondoka? Mimi nikajua kukombea nije hapa nijimwamba fai.
Ndio nasema.
Eh bwana, maisha halisi ya Whozu haya hapa. Picha ya mtoto wake. Cheti kile cha Pangani, maisha yake kikubwa.
Unalipwa?
Silipwi na mtu. Halelewi. Halelewi. Full stop.
Wewe ndio umemleta huyo.
Hizo ni baadhi ya video ambazo zina ushahidi kabisa. Nadhani umesikia kilichozungumzwa humo ndani. Mwijaku amejaribu kuweka wazi mambo ambayo yanaendelea katika maisha ya Whozu, lakini pia maisha ambayo Wema Sepetu amekuwa akiyaishi na kile ambacho amekuwa akikizungumza bwana, alichokizungumza Mama Wema katika siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Wema Sepetu. Kiukweli ni maneno mengi ambayo alishazungumza na watu wengi kabisa wamekuwa sambamba na yeye. Sasa Mwijaku yeye ameweka videos tofauti tofauti ambazo moja alianza kwa kupinga kwamba haamini kama Whozu anaishi kwa Wema, na ujumbe aliyouandika kwenye caption hizo, ya kwanza hiyo ambayo alikuwa kifua wazi, aliandika kwamba nimewaza sana kuhusu Whozu, analiwa pesa nyingi sana kwenye show, anapeleka wapi? Au ananunua uchawi? Akaweka hiyo hashtag aliyoiandika hapa. Au mtoto yule heshima, anasema oa mtoto yule heshima iwepo mjini, akimsisitiza Whozu kumuoa Wema Sepetu, huenda labda anaweza akaheshimika, huku yeye Whozu akisema ama akidai kwamba huenda apendwi na mama mkwe. Lakini baadaye ni hiyo video nyingine inayomuonyesha Mwijaku ameshatimba nyumbani kwa Whozu mpaka ndani kabisa, na amegombana na mlinzi kabisa, ikiwa ni content ambayo wengine wametafsiri tofauti. Nitakuja kuja na maoni ya Juma Lokole hapo baadaye katia neno, Mange Kimambi yeye mwenyewe katia neno lake vile vile, na amezungumza mengi. Lakini yeye aliandika, hatimaye nimefika kwenye kasri la Whozu Mbweni, maisha yana siri kubwa sana. Haya kwa kweli ningeshangaa sana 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 kama Whozu angekuwa analelewa, ningeshangaa mno, ila hapa najua nitachukiwa na akina Fred Vunjabei, Frank Knows pamoja na Whozu mwenyewe. Ila nimefurahi kuyajua maisha ya Whozu, nimegundua Whozu hapendi show off. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti, wengine wamecheka, huku wengine wakisema unatumia nguvu sana kutafuta pesa yako, lakini mwingine akasema hii ni igizo zuri kabisa, sema huyo dogo bado anashindwa kuvaa uhusika wa houseboy, ila naamini next time atakuwa msanii mzuri hasa katika igizo lijalo. Kwa watu wengi hawaamini kilichofanyika, akiamini kwamba Mwijaku aliwapanga na akaingia kama hivyo. Mwingine anasema Mwijaku acha kutupanga, sisi hatujamaliza shule juzi bana.
Mbona Manunu anaonekana hapo? Mbwa wa Wema kabisa huyo. Mwingine akasema njoo ni kuunganishe kwenye namna nzuri ambayo unaweza ukatengeneza content, acha kutufanya watoto Mwijaku. Mwingine akasema ila Mwijaku wewe ni chizi, sijawahi kuona kabisa, na ndio maana Baba Levo amekutema kabisa, hataki kufanya kazi na wewe, huo ni ukichaa uliopitiliza. Mwingine anasema ndio mmejipanga kabisa mkaona mfanye igizo. So wengi hawaamini hiki ambacho Mwijaku anakionyesha, hiki ambacho Mwijaku anakifanya. Mwingine akasema ila Mwijaku utafanya watu wafukuzwe kazi kabisa, kaka wa watu hadi nimemuonea huruma, akimaanisha huyo mlinzi ambaye ameonekana katika ile video ya pili. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kujiuliza kwa hiki alichokizungumza Mwijaku. Je, ni kweli kutokana na namna ambavyo amefanya? Je, ni kwa upendo na Whozu au ni kutaka kumdhalilisha mamake Wema Abraham Sepetu, au ndo tunarudi pale pale katika kuangalia na kuzingatia tumbo lake ya kwamba ametengeneza kwa sababu amelipwa, amepewa pesa nzuri ambayo kwa namna moja ama nyingine itamfanya hata yeye mwenyewe awe vizuri zaidi katika maokoto. Mwingine akasema hayo maokoto umeacha wazi ndio natafuta dash dash dash. Hakuna kitu sikipendi kama mwanaume aweke. Tunatofautiana matusi mazito sana. Mwingine anasema mnachokifanya machawa ni kuumiza tu mama aliyewekwa ukweli, lakini acheni kumuumiza mama kwa sababu tayari alishauzungumza ukweli na naamini Wema mwenyewe ukweli ameupata. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni maoni tofauti tofauti kwa kile ambacho Mwijaku mwenyewe alijaribu kukiposti, kubwa zaidi akiendelea kumtetea Whozu ambaye na yeye anaamini kwamba kulikuwa na nafasi ya yeye kuwa na heshima labda, maana kwenye event alisikika kabisa akisema kama hupendwi na mama mkwe basi nyosha mkono juu tufahamiane. So yeye tafsiri yake ni kwamba hapendwi na mama yake mkwe na ndiyo maana alimsema mbele ya halaiki ya watu. Lakini wengine wanatafsiri kwamba mama Wema anampenda sana mtoto wake na ndiyo maana alishindwa kujizuia na akaamua kuweka wazi kila kitu. Wewe pia kama moja kati ya watu ambao wanaamini katika kile ambacho amekizungumza, ama moja kati ya watu ambao wanaamini kile ambacho amekisema Mwijaku, pia tuandikie kwenye ulimwengu wa comments. Lakini pia kama unakipinga vile vile unaruhusiwa kutuandikia kwenye ulimwengu wa comment. Kikubwa ni hoja, lakini pia kuwe na jambo la msingi kabisa ambalo naamini watu wengine wanaweza wakajifunza kutokana na hili. Hii ni Hatua TV, iko nawe sambamba popote pale ulipo. Lengo letu si kumdhalilisha mtu awaye yeyote, isipokuwa ni kuweka ukweli, lakini pia kufikisha elimu kwa watu wengine. Wale ambao wanaamini Whozu na Wema Sepetu wako sahihi, wako sahihi kwa upande wao, lakini kuna wale wengine ambao wanaamini Whozu na Wema Sepetu wana namna, wana nafasi ya kujifunza pia, na wao wana nafasi ya kujifunza kwa nafasi yao. Tuachie kwenye ulimwengu wa comment ya Hatua TV with you everywhere.